Msafara wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema upande wa Tanzania Bara, Mheshimiwa Tundu Lissu, uliokuwa unaelekea Kibaha mkoani Pwani umezuiwa kuendelea na safari katika eneo la Kiluvya Gogoni mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani kuanzia majira ya saa 5 asubuhi. Kutoka mkoani Pwani, Mabere Makubi na taarifa zaidi.
Msafara huo wa Tundu Lissu umezuiliwa na magari manne ya jeshi la polisi mkoa wa Pwani yaliyosheheni askari wenye sare na silaha za moto na mabomu ya machozi. Na ilipotimu majira ya saa 11 jioni, makamu mwenyekiti huyo wa Chadema Tanzania Bara akazungumza na waandishi wa habari.
Kwanza jeshi la polisi lisifanye Tanzania kuwa ni nchi ya polisi, kwani ni police state, kwamba tukihitaji kwenda tunakotaka kwenda lazima tuombe ruhusa ya polisi. This is not a police state. Fanya chochote bila kwanza kuomba ruhusa ya mapolisi. Sisi sio dola ya kipolisi na hatutakubali kugeuza nchi hii kuwa dola ya kipolisi. Sasa wanasema siruhusiwi kwenda kuonana na wanachama wangu, wamezuia njia hapo. Sina nguvu ya kupambana nao ya kijeshi kama mabunduki yao, lakini nitakaa hapa, tutakesha hapa.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankyo Nyigesa amesema kitendo cha Tundu Lissu kwenda kufungua matawi ya Chadema ni shughuli ya kichama na kisheria. Jeshi la polisi linapaswa kupewa taarifa saa 48 kabla ya tukio husika.
Hatujamweka mahabusu, tumemsimamisha pale na tunaye pale, naye mwenyewe amesema kwamba atakaa pale, atakesha pale, na sisi tunasema kwamba asante sana kwa kukesha pale, kwa sababu tutakuwa naye, na sisi hiyo ni sehemu ya kazi yetu kukesha. Tunakesha kwenye malindo makubwa ya benki, tunakesha kwenye malindo makubwa ya madaraja, tunakesha kwenye malindo makubwa ya viwanda na waheshimiwa viongozi wa serikali, na yeye tutamlinda pale kama mgombea urais. Tuko tayari kukesha naye hata kwa siku 14. Hiyo ndio kazi yetu. Tunamhakikishia usalama wa kutosha kabisa akiwa pale. Ni makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini mind you, sasa kama unatembea hapo makamu mwenyekiti, hatuna taarifa yako kwa masaa 48, na ulinzi wako unatakiwa uwe na sisi.
Kuzuiliwa kwa msafara wa Tundu Lissu kama makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara ni mwendelezo wa adhabu aliyopewa na kamati ya maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema kwa siku 7, na adhabu hiyo inatarajiwa kuisha Oktoba 9 mwaka huu. Nikiripoti kutoka eneo la Kiluvya Gogoni, kati ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, naitwa Mabere Makubi, ITV.